Sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya abduction. Niliona jana ya kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anasema ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye anafanya abduction. Na akasema vile vile ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amepanga njama ya kupindua serikali. So ningependa kukumbusha Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kama uko na thibitisho ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye anafanya abduction, inafaa ya kwamba hiyo statement yako ungeenda kujidikisha kwa makao makuu wa DCI kule Kiambu Road, kisha hatua kamili ya ujasusi chukuliwe ili Mheshimiwa Rigathi Gachagua akamatwe kulingana na sheria. Hatutaki propaganda ambayo umefanya muda mrefu ya kuchafua jina ya Uhuru Kenyatta. Sasa hivi sasa umeacha Uhuru Kenyatta pembeni kwa sababu unaona kwamba amerudi kwa serikali. Sasa unataka kuchafua jina ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. One thing ambayo unafaa kujua kama Kimani Ichung'wah, ya kwamba serikali huwa anakula wanawe. Kuna siku wewe pia serikali hii ambayo ya William Ruto itakufinya. Na itakufinya wakati ambao utakuwa unahitaji wa Kikuyu ama kina Gachagua wasimame na wewe, na hautapata mtu kusimama na wewe. Unafaa kujua kwamba regardless amsikizane Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha kubrand Gachagua jinamizi ya kuteka Wakenya nyara. Wacha kubrand jinamizi kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba alipanga njama ya kupindua serikali ya William Ruto. Hakuna mtu anapenda William Ruto. Hata kama William Ruto anakupea milioni 1 kila siku, my friend, ni wewe kama Kimani Ichung'wah utafaidika kama Kimani Ichung'wah. But wananchi wadogo, hakuna mtu anataka William Ruto. Hata kwao nyumbani, hata jirani yake kule Sugoi, hakuna mtu anataka Ruto. So unafaa kujua ukifungua mdomo yako hatunazungumza juu ya Mheshimiwa Gachagua, ni wewe ndio unapoteza, sio Gachagua anapoteza. Gachagua alishapotesha na akosalia kuna wananchi. So ile statement ambayo unaandika kama Kimani Ichung'wah, my friend Kimani Ichung'wah, kitakuramba. Na itakuramba ya kwamba uchaguliwi mbunge, itakuramba hakuna serikali utaingia 2027. Wewe tunataka kumalizana wewe na boss wako William Ruto. Kama kuna mtu hawezi chaguliwa hii Kenya hii, hata ibe kura, aibe hadi ya Mungu, my friend, Ruto ndio tutahakikisha kwamba Ruto hatachaguliwa tena kwa hii serikali hii nchi yetu. Kwa sababu Ruto ameleta jinamizi, watoto wachanga, mtu ambaye ni miaka 26 unamshika unaenda naye wapi? Hana silaha yoyote. Ati kwa sababu mtu amechora picha, sasa huyu anasemekana amechora Ruto. Ati mtu ameandika kitu, sasa ni, my friend, nataka kuambia hizi ni serikali ambayo ilipitwa na wakati. Focus na maisha ya wananchi. Wale vijana hawana kazi, na mtu ambaye ameharibu kazi Kenya ni William Ruto. Mtu ambaye ameangusha kampuni ni William Ruto. Mtu ambaye anafanya wananchi ni William Ruto. Mtu ambaye anafanya Wakenya wanakufa ni William Ruto. So mimi nashindwa na mtu kama Kimani Ichung'wah anataka kutetea Ruto. My friend, kama unatetea maiti ambayo imekufa. Hii serikali ilikufa kitambo. Hakuna mwananchi anataka kusikiza William Ruto. Hakuna mwananchi anataka kusikiza serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu waliingia serikali na malengo yao ilikuwa ni malengo ya kupora mwananchi watajirike. Hiyo ndio ilikuwa nia ya William Ruto na ndiye anatekeleza sasa hii. Sasa hii unaona Ruto anazunguka Masailand, anazunguka Luhyaland, anazunguka Luoland na vitu za ujinga na upuzi. Hadi bado rais anatenga. Miaka 2 na nusu bado anatenga. Nitafanya, nimeweka, nimetenga, nimeweka pale. Lakini ukienda ground hakuna. So nataka kuambia Kimani Ichung'wah, my friend, hapa ulimwengu ama hapa Kenya yetu ambayo tuko, kama kuna mtu ambaye ni muhimu zaidi ni Mkikuyu. Na Mkikuyu ako na muhimu yake. Ya kwamba ukienda Kikuyu land hakuna kampuni ya serikali, but kuna kampuni ya Wakikuyu ambao wao wenyewe ndio wamepigania kuleta hizi kampuni ya ambayo ni private ya kufaidi Wakikuyu na Wakenya ambao wanafanya kazi maeneo kule. Then unapata mtu kama Kimani Ichung'wah yenye akili yake kama kiongozi amsaidii. Yeye anaona kupora Mkikuyu. Yeye anaona kuiba Mkikuyu. Hiyo ndio kilengo anaona ndiye atajirike kama wengine. Bwana Kimani Ichung'wah, kama baba yako hakutafuta mali mapema, ridhika na mali yenye uko nayo. Wachana na mali ya Wakikuyu wenzako, wachana Wakikuyu wafanye biashara yao, wachana Wakikuyu wazidi kufanya kazi ambayo wanafanya. Wakikuyu wanajituma, lakini Wakikuyu wanajituma na wanajituma, na William Ruto anapora, anaweka mambo ya ushuru mingi, wanalipa ushuru, hiyo ushuru haionekani mali inaingia. Then unapata mtu kama Kimani Ichung'wah atasema mambo ya kuteka Mkenya nyara Hakuna mtu wowote ambaye angependa kusikiza ama angependa kutaka. So ningependa kuambia Kimani Ichung'wah, wachana na mambo ya Gachagua, ambia mdosi wako, boss wako William Ruto. Ambia William Ruto, the only solution ambao Wakenya watafanya musikize, asitufanyie maendeleo, atufanyie chochote, lakini awache mambo ya kuteka Wakenya na vijana wetu nyara. Afadhali akaa na maendeleo, lakini awache Wakenya baki huru. Tutashughulika na maisha yetu baada ya kutumtoa kwa kiti. Yeye pesa zote kiwekwa mambo ya maendeleo waibe, tumekubali waibe, lakini maisha yetu, uhuru wetu ya kujieleza, awachane Wakenya wadogo wale vijana waseme maindi yao. Na kama kila mtu amekubali kusema maoni yao, na kama kuna mtu amevunja masheria, katiba iko wazi, ukamatwe mchana, polisi ajitambulishe kwamba mimi natoka Soweto Police Station, nimekukamata, kosa ni hili, na kupeleka pale Soweto, tunakuandikia charges, kisha tukuandamane pamoja hadi kwenye mahakama ushtakiwe. Lakini unapata goons, wauaji, majambazi wanaprotektiwa na serikali hii, then wanakuja kukamata tu wa vijana kiolela, wanaenda kuficha watu kwa msitu. Then wanafuata mtu kama Kimani Ichung'wah, baada anapanua mdomo atatetea William Ruto. Bana William Ruto hakuna mtu atachagua hata Luo Nyanza. Kama Raila Odinga ndiye hakuchaguliwa Luo Nyanza, kura zaidi ya milioni 800,000 ililala Luo Nyanza. Kwani Ruto ndiye atachaguliwa? Mimi ni sometimes nashindwa na mtu kama William kina Kimani Ichung'wah na William Ruto. Hata wanazunguka Luo Nyanza. Kama Raila Odinga ndio kura yake ililala Luo Nyanza 800,000 vote. Hawakukuja kumpigia Raila Odinga. So sambusa William Ruto. Sasa Ruto ndio watapigiwa kura. Ni nini wataona kwa William Ruto? Kama kijana yao, mtu ambaye anaamini baba yao ndio hawakuchaguliwa na hiyo kura milioni 8 ililala. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, utazunguka Luo Nyanza na zile kura ya Raila Odinga ambayo ililala zaidi ya 800,000 bado italala zaidi ya milioni 2 na hakuna mtu atakuchagua. Hakuna. Na nataka kupea strategy vile utaanguka. Wajaluo wataamini wewe ni mwizi ya kura, hawatajitokeza kukuja kupiga kura kwa sababu wataamini kwamba utaiba. So utaiba hakuna kwa sababu hawajapiga. Afadhali wapige ndio uibe. Hawajapiga na utaiba zero. So hakuna, there's no way vile utachaguliwa rais. Hakuna. Central walitoka kitambo. Hata uchukue baba yake baba ya Uhuru Kenyatta, ufufue Kenyatta mzee kwa kaburi, kufanya naye kazi. Wakikuyu hata kuweza kupigia kura. Twende kwa Wakikuyu, Wakisii. Wakisii hawawezi kukupigia kura. Wakisii hakupendi tangu kitambo. Hiyo ni kweli ya mambo. 207 Wakisii hawakupigia Raila kura kwa sababu yako. Walipigia nani? Kibaki. Kwa sababu gani? Ukweli ambao walikuwa wanataka. So kama Ruto anafikiria kwamba anasunguka ati ngome ya Raila atachaguliwa, my friend, hakuna jinsi utachaguliwa Mheshimiwa William Ruto. Wacha kushika Wakenya, wacha kuteka Wakenya nyara. Useme kwa nani ambaye anateka Wakenya yetu nyara? Ni vijana hao wanatekwa nyara kwa sababu gani? Sheria ipo. Mtu akivunja sheria, kamata huyo mchana, peleka kwenye mahakama. Kwa nini mnakamata mtu? Mtu anakaa almost karibu 78 hours hajapelekwa kwenye mahakama. Tuache mambo kama hayo. Mahali imefika lazima tukatae. Mimi naambia Kimani Ichung'wah, ambie mdosi wako William Ruto ya kwamba wakati imefika mjue ya kwamba Wakenya sio wajinga. Tuko kwa nyakati ambayo ni karne ambao watu ni wajanja. Tuko katika karne ambao watu wamesoma. Tuko katika kwenye karne ambayo kila mtu anajua haki yake. So mtu mdogo kwa mkubwa akivunja sheria apeleke kwenye mahakama ili sheria ichukue mkono katika kwenye mahakama. Sio jangili, mauaji, goons ya serikali ndio anapotea na watu. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, hatutaki biashara yako, hatutaki maendeleo yako, hatutaki chochote, lakini tunataka freedom. Tupe freedom, na kama kuna mtu anafanya makosa apeleke kwenye mahakama. Jambo langu ya mwisho kwa Kimani Ichung'wah. Nataka kuambia Kimani Ichung'wah, unaona vile anajifanya? Ndio Gachagua pia alikuwa anajifanya. But at the end of the day, Mheshimiwa Gachagua alitolewa. So hata wewe kama Kimani Ichung'wah unaenda na utajuta na utakosa marafiki. Utabaki Kimani Ichung'wah yenye hakuna mtu anataka kumsikiza. Usiwahi furahi wakati mtu mmoja anadhulumia. Sasa wewe unaona kwamba huyu mtu anafaa kudhulumiwa. Kenya ambako Kimani Ichung'wah anafanya makosa kwamba Gachagua alipanga njama ya kupendua serikali, ambapo serikali akijua kwamba ulipanga njama ya kupendua serikali unafaa kukamatwa nufungwe. Kwanza ukamatwe na wanajeshi. Na ukiona kwamba hajawahi kamatwa na wanajeshi mahali popote, Gachagua hana kesi. Ni kumbafu no jinga ambake na Kimani Ichung'wah anataka kuhusia watu. Nataka kuambia Kimani Ichung'wah, afadhali Uchukue nguruwe peleka katika kwenye mosque, lakini kuliko William Ruto kuhusia Wakenya itakuwa ngumu ndugu yangu, itakuwa ngumu sana. Wakenya wamechoka, Wakenya biashara yao imeharibika, Wakenya wameuliwa, Wakenya yani Mkenya hana amani ndani ya taifa lake, lakini unapata goons wanakaa mahali wanasifu William Ruto. Wakati imefika tuambie Kimani Ichung'wah, ambia baba yako William Ruto, ambia mdosi wako William Ruto ya kwamba ground ni tofauti, ground ya wananchi imechafuka na kuna jinsi ground itakuwa safi. Ground jinsi imeteresa hivyo, imeteresa ikiteresa. Hata baba aende AU, baba akose kuenda AU, William Ruto is one term president. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hesabu tumeshapiga hesabu ya kura yote inaingiana kwetu. Hakuna jinsi William Ruto anaweza kutushinda kwa njia yote. Kwa sababu hata Luo Nyanza anazunguka hakuna maendeleo. Western anazunguka hakuna maendeleo. Yule mtu ambaye anarauka kupiga kura ni mwananchi kama mimi, ni ndio tunaumia. So hata Mudavadi anone kiasi gani, Wetangula anone kiasi gani, the end of the day Ruto ndiye anaenda nyumbani, kwa sababu mwananchi ambaye ule Mluya mdogo ndiye anaumia. So inamaanisha kwamba automatically Ruto anaenda wapi? Nyumbani. Kwa sababu Wetangula akikula kuli na Mluya, anakula na familia yake. Mudavadi akikula anakula na familia yake. Raila Odinga akikula anakula na familia yake. So yani kwa njia yote sioni jinsi Ruto atabaki, sioni. Sioni. Kwa tutahesabu nini? Serikali ambayo hakuna hata choo ambayo wamejenga na ya serikali, hakuna hata choo ya serikali ambayo imejengwa. Serikali ya Ruto. Miaka 2.5 hakuna hata choo. Hakuna. So utapigia serikali kazi gani? Kwa sababu anatangatanga akisema unga amerudisha ati ni 160. Hizo ni ujinga. Hatuchagui serikali juu ya unga. Tunachagua serikali juu ya sera yake, tupate matibabu bora, elimu bora na ajira bora. Lakini hao yote William Ruto amefanya nini? Ameangusha. So tunakwambia William Ruto, hii miaka 2 imebaki, kula. Iba kadri ya uwezo wako, lakini vijana, wachana vijana wazungumze maoni yao jinsi katiba imeturuhusu. Tunajua kwamba wewe kama William Ruto ulipinga katiba hili. Kwanza ulisema ya kwamba ni katiba ya kufanya Wamasai wananyang'anywa shamba. Tangu tupitishe katiba hakuna Masai wala Mkalenjin wala Mjaluo wala Mkikuyu ambaye amenyang'anywa shamba kwa sababu jinsi ulikuwa unasema. Katiba tunayo, hakuna mtu amenyang'anywa na shamba kwa jinsi ulikuwa unasema ukisunguka wakati wa katiba. Juu ulikuwa unasema kwamba hii katiba ikipita, mtu akiishi kwa shamba yako mwezi 6 inabidi hiyo mtu unamkatia shamba. Wapi mtu amenyang'anywa shamba Kenya hii? Hakuna. Kwa sababu wewe umezaliwa propaganda, hiyo ndio ulizaliwa na propaganda, unazeeka kama mzee bado ni propaganda. So wewe ni rais ya propaganda, mwanasiasa ambaye anauza propaganda yenye hatuoni faida. So Mheshimiwa Rais William Ruto, tunakuheshimu kama rais wa Kenya. Pili, tunakuheshimu kama baba ya watu. Tatu, tunakuheshimu kama mzee. So tupee pia sisi heshima kama wananchi. Wewe iba sisi, fanye jinsi utakavyo, lakini freedom tupatie